Tukawa tumelala usiku, baba mdogo wangu akawa amenivua nguo. Tumeogopa kuogopa, tukaamua tufanyaje? Tukaamua tukubali tu. Nikawa nimepima vipimo vyote, nikakuta niko salama, lakini sehemu zangu za siri zilikopo haziko salama.
MTOTO WAKIKE mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni yatima alikuwa akisoma darasa la saba katika shule ya msingi ya Ngoni, mkazi wa Ngoni A, kata ya Babati mjini, wilaya ya Babati mkoani Manyara, amedai kubakwa na baba yake mdogo aliyejulikana kwa jina moja la Hamisi, mkazi wa mtaa huo. Binti huyo ambaye mama yake amefariki dunia huku akiwa hamjui baba yake mzazi, amedai kuwa sio mara ya kwanza baba mdogo wake kumfanyia kitendo hicho, huku akisema kuwa ni zaidi ya mara tatu amekuwa akimfanyia wakati akienda nyumbani kwa baba huyo kwa lengo la kumsalimia mama mdogo wake ambaye inadaiwa alikwisha kuachana naye. Aidha, amesema kuwa amelazimika kuacha shule kutokana na changamoto anazopitia ikiwemo kukosa mahitaji yake ya shule na kupokea matusi kutoka kwa walezi wake pale anapodai mahitaji ya shule.
Ni rafiki yangu alinidanganya, aliniambia hivi kwa babake na mamake wamefariki. Baada ya kuniambia hivyo, nilimwamini kwa sababu mimi mwenyewe mzazi wangu mmoja kashafariki, babangu simjui. Nikamwonea huruma, nikaamua nimpeleke kwa huyo baba mdogo wangu. Baada ya kumpeleka kwa huyo baba mdogo wangu, mwisho wa siku baba mdogo tukawa tumelala usiku, baba mdogo wangu akawa amenivua nguo. Ilikuwa ni mida ya usiku ya saa 5.
Yule baba mdogo wako anaishi mwenyewe?
Ndio. Akawa amenivua nguo. Kunivua nguo akawa ila anataka kunivua nguo ya ndani. Nikawa nimeshtuka. Nikawa nataka kupiga hivi kelele, akawa ameniziba mdomo na pumzi zikawa zinataka kuisha. Nikawa nimejizuia. Rafiki yangu akawa amefanyaje? Akatushikia kisu, akamshikia rafiki yangu na yeye kisu. Tukawa tumeogopa. Kuogopa, tukaamua tufanyaje? Tukaamua tukubali tu. Tulivyokubali, akawa anamhitaji na rafiki yangu awe naye kimahusiano ili na yeye amfanyie hiko kitendo. Nikamwambia mwache rafiki yangu, huyo bado ni mwanafunzi na bado ni mdogo. Akawa amemwacha. Tukalala kwenye kochi, hatukulala kitandani, tukalala kwenye kochi. Asubuhi yake tukawa tumeenda mjini kwenda kula chakula. Tulivyorudi tulikuwa ndo tumepitia kwa huyo mama, tukachukua simu, tukaiba hiyo simu na kukimbia, na dakika hiyo hiyo tulibadilisha nguo. Tulivyobadilisha nguo, mimi nikawa nimekimbia. Yeye rafiki yangu akawa anaenda, mimi nikatupa simu chini, nikakimbia humu ndani, ndo ile nikaruka ilo dirisha hapo, nikatua chini, nikakimbia. Sasa mwisho wa siku nikaona kwa nini nimwache rafiki yangu aumizwe na watu, bora na mimi nijitokeze. Nilipojitokeza ndo huyu mama akatokea hapo na kutushika mikono na kutupeleka kwa balozi.
Na vipi kuhusiana na hicho kitendo baba mdogo wako alichokufanyia, ni mara ya kwanza au ni tabia yake?
Ni tabia yake.
Kama mara ngapi?
Kama tuseme mara 4.
Mara 4.
Ndio.
Na kwa nini ulikuwa hutoi taarifa kuhusiana na hicho kitendo?
Nilikuwa nikitaka kutoa taarifa, alikuwa ananitishia kuniua. Alikuwa akinyoshea kisu huku akisema nitakukatakata vipande, mikono, miguu nitaitupa baharini, alafu kiwiliwili nitakikatakata nikile.
Wewe unasoma?
Hapana.
Kwa nini usome?
Niliacha shule.
Kwa nini?
Ni hivi, yani changamoto ninazopitia, mahitaji ya shule hayatimii. Unakuta muda mwingine nikisema mahitaji yangu ya shule natukanwa.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Angoni Primary School.
Kwa hiyo uko tayari kurudi shuleni?
Ndio, niko tayari kurudi shuleni. Tumeruhusiwa kuchukua fomu ya kutibiwa bure, ya matibabu na dawa bure. Tukawa tumeenda Mrara. Tulivyofika Mrara,
Msamaria wema aliyejitambulisha kwa jina la Elizabeth Emmanuel Kihongola, yeye ndiye aliyetambua kuwa mtoto huyo amefanyiwa kitendo cha ubakaji alipowahoji mara baada ya kukuta mtoto huyo na mwenzake wa kike mwenye umri wa miaka 12 wakiwa wamekamatwa baada ya kuiba simu kwa jirani mchana wa kuamkia Machi 26, 2024 walipotoka kwa baba mdogo ambapo walilala usiku kucha na mojawapo kufanyiwa kitendo hicho.
Akaja wakati tuko njiani na wahoji watoto, niliwauliza, nyie kwani nyumbani mmetoroka, mlilala wapi? Huyu mmoja wa Angoni C akasema alilala kwa babake mdogo. Basi mimi nikamuuliza yule mwingine, je, kweli ni kwa baba mdogo? Akamwambia mimi sijui kama ni babake mdogo. Katika harakati wa kuendelea kuwauliza, nikagundua pale kuna mambo mengine yalitendeka kwa wao watoto. Kwa hiyo nikaamua kuchukua jukumu la kuwapeleka kwa wazazi wao. Baadaye tukazungumza na wazazi ili waendelee kumfuatilia mtoto. Basi tukawapeleka polisi usiku huo, lakini hatukufanikiwa. Tukaambiwa turudi asubuhi. Asubuhi ikabidi hawa watoto nibaki nao mimi, niende kalalani nyumbani. Basi nikachukua watoto nikaenda nao nyumbani. Asubuhi mmoja mzazi wake alipatikana usiku huo huo huko Bonga, alipigiwa simu akaja akamchukua. Lakini huyu mwingine yeye akawa sasa ana ndugu, lakini hao ndugu tayari walishachoka kukaa naye kwa sababu mtoto ameshakuwa mtukutu. Lakini wakati naongea naye niliona ni mtoto ambaye alikuwa hana mama wala baba, hamjui baba. Ni mtoto ambaye alizaliwa lakini hamjui baba yake, na mama alimwacha akiwa na miezi 3, wanavodai kwa pale nyumbani alikuwa mchanga. Mama kaenda kutafuta maisha, kwa hiyo mtoto yule akabaki mazingira ya kulelewa na watu ambao sio wazazi wake. Kwa hiyo mtoto akawa mtukutu pale nyumbani, ila katika maongezi nilipokuwa naongea naye, tulipompeleka hospitalini tulikuwa tumeshachelewa. Kwa hiyo vipimo vingine alivyofanyiwa tulikuwa tumechelewa, lakini alionekana kweli mtoto alikuwa anatumika, na huyu mtoto alikuwa na umri wa miaka 13, bado ni mdogo sana, ni mtoto.
Bashiru Swaleh, mjumbe wa mtaa na balozi wa Angoni A, amekiri kutokea kwa tukio hilo baada ya Elizabeth kuwafikisha watoto hao kwake na kusema kuwa kijana huyo amekuwa na tabia ya vitendo viovu ikiwamo ya uwizi katika mtaa huo na ubakaji wa watu wazima.
Huyo bwana kwa maelezo tabia yake sio nzuri, sio kwa maelezo, hata mimi namuelewa tabia zake sio nzuri. Huyu bwana ana tabia ya kubaka hata watu wazima mara chache, huko anakuwa kwenye magrupu ya namna hiyo.
Ni kijana au ni mtu mzima?
Huyu bwana takriban anaweza kuwa ana kitu kama miaka, anakimbilia miaka 40 hivi, kati ya 36 na 7. Ni mtu mzima huyu, anamuita Hamisi. Sasa baadaye yule bwana akamwacha yule mama yake mdogo, yule binti akawa hajajua kama mama yake mdogo kaachwa. Ikawa akitoka kule siku ya kwanza akamtembelea, akakuta mama yake mdogo hayuko. Yule bwana ikawa amemshawishi kuingia naye ndani, ikawa amemfanyia vitendo vya ubakaji yule binti, na siku hiyo hakuondoka hapo, ikawa amekuwa naye mpaka asubuhi. Nikamuuliza kwamba wewe ulivyofanyiwa namna hiyo uliisha kwenda kushtaki? Akasema alinitishia kisu, kwa hiyo niliogopa, na akaniambia ukisema nitakufuatilia popote, nitakuja kuchoma choma visu.
Kwa majina naitwa Hamidu Ramadhani, ni mwenyekiti wa mtaa wa Angoni. Ikasemekana yule mtoto alikuwa anaingiliwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kiukweli tunatamani sana kuona linafuatiliwa, lakini mwisho wake tuone ni nini.
Hii ni Wepesi TV, jina langu ni Raymond William.